Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndo wa kwanza kutizama video zetu zingine. Naam, basi Tanzania vurugu limeendelea kuonekana pale jana pande za Namanga, boda ya Tanzania na Kenya. Wakenya walikuwa wanataka kuingia Tanzania wakaweze kufanya maandamano na wenzi wao, lakini polisi wakawakabili, ambao polisi wa Tanzania na polisi wa Kenya basi waliweza kuwazuia, lakini vurugu lilionekana wakisumbuana na polisi kabisa. Naam, lakini tarehe 29 ambayo ilikuwa ni siku ya kura pande za Tanzania, basi pande za Mwanza kulikuwa balaa sana, pande za Ubungo pia ndio kulikuwa zaidi, huko ndo kulianza vurugu asubuhi na mapema kabisa. Arusha pia kulikuwa balaa, na pia pande za Dar kwenyewe ambao pia nao kulikuwa balaa. Naam, basi kafyu iliwekwa, lakini watu wakakataa kafyu, wakasema wataandamana mpaka usiku, na pale ambapo wanajeshi walijitokeza, basi watu walianza kushangilia kwa kuona wanajeshi na kuambia wanajeshi kuwa wakaweze kuwasaidia, maana wanapigwa risasi za live bullet na polisi. Naam, basi walishangilia sana kuona wanajeshi na kutaka wanajeshi wakiweze ku take over ndio nchi ikaweze kuwa huru. Naam, pia rais mwenyewe alionekana ambaye ni Samia alionekana akipiga kura asubuhi na kwenda zake nyumbani, lakini kulikuwa na fununu ya kuwa anasema ya kuwa rais hayuko nchini, alikuwa amekimbia nchi, na pia na viongozi wengine pia inasemekana walikuwa wamekimbia nchi. Hizo ni habari tu za hapa na pale. Na pia wafanyikazi wa serikali Tanzania basi waliambiwa wakaweze kufanya kazi kupitia kwa mtandao ama wafanye kazi nyumbani, wasiweze kwenda makazini, wakaweze kutulia kwanza, ndio serikali ikiweze kutoa mwelekeo ndio wakaweze kwenda kazini, ambapo ilikuwa kama pengine una lazima sana ama ni dharura ndio unaweza kuruhusiwa kwenda kazini, lakini kama ni kazi hizi za kawaida basi itabidi ufanye nyumbani. Naam, basi Watanzania wameendelea kuandamana kwenye kampuni ya gas na kuiba gas, na pia kuna petrol station kadhaa zilichomwa, na kuna maduka ya wasanii ambao kuna duka la electronics la jamaa moja ama msanii mmoja anaitwa Billnass ambaye ni bwana Anandi lilichomwa, na pia kuna duka la viatu la Juma Jux lishambuliwa na kuchomwa, na pia kuna hoteli ya Shilole pia ilichomwa. Watu walikuwa wanasema wanataka kwenda kwa Harmonize na kwenda kwa Diamond ili wakaweze kwenda kuchoma pia, manake ni watu ambao wanashabikia sana CCM ama wanashabikia sana serikali, na wao serikali hawaitaki kabisa. Naam, pia stage za mwendo kasi, mabasi ya mwendo kasi pia yalichomwa. Ilikuwa ni vurugu hapa na pale, ambao pia walikuwa wanasema ya kuwa basi wanataka Wakenya wakaweze kuvuka, wakaweze kuwasaidia na ili wakaweze kuchukua nchi ama wakaweze kufanya wanajeshi wakaweze kuchukua nchi, ndio wao wakaanze upya kama reforms zitengenezwe, na pia Lissu ambaye yuko ndani akaweze kuachiliwa na wale mateka, maanake inasemekana kuna mateka, kuna watu fulani ambao walishikwa na bado wako kwa mahandaki ama wamefichwa mpaka sasa hii wakaweze kuachiliwa, ikiwemo kina Humphrey Polepole na Heche. Naam, hizi hapa video kadhaa na kuomba ukaweze kutizama, lakini kabla hujamaliza kutizama na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweza kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Mnasahau sehemu za muhimu. GENZ Wasafi meiachaje Wasafi Media? Mnasahau sehemu za muhimu, ndio maana ningetakiwa niwepo wewe. Wasafi inatakiwa ilipuliwe.
Wanajeshi, tunaomba msaada, tunapigwa risasi, tunapigwa risasi, tunapigwa risasi na polisi wanatupiga risasi. Tunaomba msaada hapo wanajeshi, tunaomba msaada, tunapigwa risasi, tunapigwa risasi, oh, tunapigwa risasi, tunaomba msaada. Hii nchi ni ya wananchi wa Tanzania. Hii ni nchi yetu ya Tanzania. Hii ni nchi yetu ya Tanzania. Ya kwetu, ya kwetu. Hii ni nchi yetu. Hapo tu kumamake. Tunataka
Tunataka haki zetu. Makelele kwa mama. Oh, katikati. Ingia babani. Babani, ingia babani. Ingia babani. Ingia babani, ingia babani. Tunataka haki yetu. Tunataka haki zetu.
Hapa tunapoongea habari za uhakika, Samia ameshakimbia nchi. Samia ameshakimbia nchi.
Yaani kitakachomrudisha ni endapo hizo kura zitapatikana kwenye vituo halafu watangaze kwamba wamepata kura. Ila tukichoma vituo haraka haraka kabla ya saa 10, vituo vyote, kura zote, hawatakuwa na cha kutangaza na Samia hatarudi Tanzania. Ameshakimbia Tanzania. Narudia, Samia ameshakimbia Tanzania. Jeshi liko naye, polisi wenyewe wameambiwa wasidhuru watu. Ukiona mtu amepigwa risasi au ukaona picha yote sijui mtu kapigwa risasi, hao sio wanajeshi wetu, sio polisi wetu, watakuwa ni wale wapumbavu wa Uganda. Ila niwape siri, ndio maana jeshi liko barabarani linaonekana na watu. Samia ameshakimbia. Kitakachomrudisha ni endapo tutaacha vituo vya kupiga kura bila kuvichoma. Sio vituo pase majengo, naongelea zile kura nini, choma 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 choma, kila mahali, kila kijiji, kila choma vituo, choma hayo makaratasi ya kura, kusiwe na kura zilizohesabiwa leo. Halafu Samia hatarudi Tanzania, ameshakimbia. Atarudi endapo tutakuwa ajinga, tutakuwa ajinga na tukaishia njiani. Leo siku nzima mpaka usiku ni mwendo. Wale walioko Dar Ubungo, wale walioko Arusha mnajishauri shauri, mkishafika 10 wangapi 20, anza. Hii ni siku kama mwezi kuanza na barabarani, nenda vituo vya kura, choma hizo kura, pambana, choma hizo kura, choma hizo, alafu tuma video, tuma video, tuma video, tuma video.
Yes, hero. Oya, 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 oya. Yes, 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 yes. Oya. Yes, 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 yes. Oya. Yes, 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 yes. Sasa Bongo amevurugwa. Oya, oya, oya. Oya, hali maandamano ya amani. Hey. Oya. Oya. Hata. Macho, macho, mama, macho, macho. Bila kuchoka. Oi, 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 oi. Oh, anachandara huyo. Achandara huyo. Mama achandara.
The Kenyan Army, I repeat again, the Kenyan Army. I hope munaona vitu zenye zinaendelea Tanzania. Tanzanians were protesting na polisi wa Tanzania wakaanza kupiga watu, wakaanza kuvuruga watu. The Tanzanian Army imetoka imekuja to the streets kufukuza polisi from the streets and to protect the citizens of their country, because nchi ni kubwa kuliko an individual. The Kenyan Army, I hope you are learning something. Nyinyi munatokanga huko, munakuja munapiga watu, muna protect mtu mmoja na munaumiza watu wengi. I hope you are learning something from that. Kenyan Army, I repeat again, I hope you are seeing how the Tanzanian Army is protecting the lives of Tanzanians. A country is bigger than one individual. Kenyan Army, I hope munaona hiyo. Na iwafikie. We need protection when it comes kwa vitu kama hizo.
Kazi iendelee, vijana mnapambana na mnapambana vijana, kazi iendelee, kazi iendelee. Ubungo mmenifurahisha sana. Ubungo, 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 tunaendelea, tunaendelea. Kuna kitu nataka niwaonyeshe, kuna kitu nataka niwaonyeshe guys.
We jamaa, si niliwaambia Wakenya lazima waingie Tanzania? Si niliwaambia Wakenya lazima waingie? Haya, unajua saa hii tunasema vile tunaongea, we have almost 3,700, close to 4,000 Kenyans in Tanzania in the protest. In the protest, over four, about 4,000. Wameingiaje? Angalia news za boda, angalia news za boda, Wakenya waliingia na manduthi. Kenyans. Ah, Tanzania county number 48.
Wapiga kura hakuna watu. Sasa hizo kura za kishindo ambazo mtampa mama, mtatangaza mama yenu ameshinda nazo leo, mtueleze kwamba zimetokea wapi. Of course mimi ndo niko barabarani hapa naenda kuchukua bango langu kwa ajili ya kuandamana. Vituo vya kupiga kura vina watu watatu wanne, and I'm very sure kwamba hao ni wanachama wa CCM. Jamani, tunataka uchaguzi.
Kama kuna watu nataka kupatia salute, watu wa Tanzania. Woo, watu wa Tanzania salute. Nyinyi si waoga kama wa Uganda. Watu wa Tanzania salute, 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 salute. Pale Uganda kuna protest, pale Uganda kuna maandamano. Na unajua wakiwa na maandamano na ni siku yao ya kupiga kura. So unapata wanaandamana wakisema Suluhu anaiba kura, Suluhu anaiba. Polling station pale zinachomwa, mahali pa kupigia kura wanachoma wakisema hizo polling station ziko hapo zina favor Suluhu. Sasa wanachoma polling station. Na wacha nikwambie, hakuna tear gas mtu hata mmoja amerushiwa, hakuna maafa hata mmoja imetokea. Kwa sababu gani? Tena kuna watu wanataka kupatia salute. Army, wanajeshi wa kutoka Tanzania, salute, aki salute, ay, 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 salute. Kwa nini nawapatia salute? Wanajeshi wanapatia polisi onyo, wanawaambia nisione, nisione mkijaribu kurusha vitoa machozi kwa hao watu. Wana practice their constitutional right. Wanaandamana kwa sababu wamefinyilika. Musijaribu kutupa Army inaambia hivyo polisi. Ai, salute to that army. Army salute. Mimi nakuja tu nikisema hope army ya Kenya. Hope wanajeshi wa Kenya unajionea hii. Mnajionea maana ya kuchukua kiapo. Mnajionea kiapo, maana ya kuchukua kiapo. Vile kiapo mtu anatekeleza kiapo yake. Kwa sababu wanajeshi wa Tanzania, they are protecting the people. It is the, kabla hata protect your president. Kama wanajeshi hapa Kenya, kazi yao ni kuprotect president na politicians. Na hao vile wamefinywa mpaka machakula wananyimwa. Hope mnachukua notes. Hope wanajeshi wa Kenya, hope mnachukua notes. Mnaona vile wanajeshi wa Tanzania wana behave? Hope mnachukua notes. Hope mmeanza kuelewa mlichukua kiapo jia nini. Hope mmeanza kuelewa. You are there to protect the people of your country and to protect your country. Yes, wanajeshi wa pale Tanzania wako gangari. Salute. Wa salute. Salute watu wa Tanzania, salute watu wa wanajeshi wa Tanzania, salute. Salute. Sisi tunawapigia makofi tukingoja yetu. Hata pengine yetu itafika 2027. Munaona polisi wa wanajeshi wa Kenya, mumejionea, mumeona Tanzania wanajeshi vile wana behave, eh? Haya, so kukiwa na maandamano, wacha tuone change. Wacha tusione hiyo puss. Kwanza nyinyi ndio mnaambia piga risasi, piga risasi mguu. Nao wana Tanzania ndio wako kwa mstari ya mbele ku protect wananchi. Hope mmechukua notes. Hope mmechukua notes.
Kama wewe ni mwanamuziki wa Tanzania, usijaribu kukimbililia Kenya, sawa? Kimbililia Zimbabwe huko, Botswana huko, huku usijaribu kufika. Nyinyi.
Watu wa muungano wa Tanzania, mambo ni kangaja, huenda yakaja. Kazi twaiona kule njema kabisa. Katika karne ya 21, uongozi ni wa watu Uongozi si wa mabwenyenye ama watu binafsi. Kwa hivyo tunasema Jumuiya ya Afrika yote, mahali popote, vijana msikubali tena kuongozwa na mabeberu ambao wamevaa, ambao ni weusi. Tunasema mambo lazima yanyoroshwe. Hapo sawa Tanzania, chapa ilale, tuone vile iko.
Ngoja nikwambie kitu, fun fact. Sawa. Kama kwa namna yoyote ile ukiangalia hii video unaona kundi la wanajeshi wazalendo wanaojiandaa kulinda amani ya nchi yetu kipindi cha uchaguzi, basi nikupe pole sana. Nikupe pole kwa sababu watawala wamefanikiwa kupandikiza software fulani kwenye kichwa chako na fikra zako sasa zina operate kulingana na hiyo software. Sawa? Pole sana. Wamekufanya ukadhani kwamba wewe ni mmoja wao, ni mmoja kati ya lile kundi la wateule wanaoenjoy keki ya taifa ambao wanapaswa kulindwa dhidi ya maadui wa amani yetu. Lakini ukitumia fikra alizokupatia Mungu wako ambazo tunaziita common sense, utagundua kwamba ili jeshi unaloliona hapa limeandaliwa kukulinda wewe na kuhakikisha kwamba hauleti kiherehere. Huo ndio uhalisia. Ili jeshi hapa halipo kulinda amani, lipo kulinda maslahi ya washenzi wachache wanaokufanya uishi hivyo unavyoishi. Sawa. Na wakati wewe unajiita mzalendo na kudhani kwamba una belong kwenye hii klabu ya wateule wachache, wenzako wanaishi kwenye majumba ya kifahari na kufurahia maisha, wanaendesha magari ya kifahari, wana bima za afya za wao na familia zao na watoto wao, wakiugua kidogo wanaenda kutibiwa nje kwa kodi yako. Alafu wewe mwenzangu na mimi, sina hakika kama hata una uwezo wa kubadilisha ndala, let alone t-shirt na suruali. Yeah. Umelazimishwa kuamini kwamba wewe ni mmoja kati ya wale wateule wanaoenjoy keki ya taifa ambao mnapaswa kupigania amani ya nchi. For that reason unawaona wale wote wanaodai uwajibikaji serikalini na kuwa hold accountable hawa wanaokufanya uishi maisha yao, unaona kama vile ni maadui. Ndio maana sasa hivi unaona kwamba hili jeshi linaenda kulinda amani, linapigania amani yetu, linalinda nchi yetu, bila kujua kwamba hili jeshi linalinda nchi ya kina Kikwete, ya kina Samia na ina saiko yao na ambao wapo kwenye tabaka teule. Ngoja nikwambie kitu. Wewe hivyo ulivyo na umaskini wako na mateso yako na shida zako na kila kitu ni threat kwenye maslahi ya tabaka teule, ni threat. Na hili jeshi limeandaliwa maalum kuhakikisha wewe unakaa mbali kabisa na maslahi ya ile tabaka teule. Huo ndio uhalisia. Ila katika kufanya hivyo wamekufanya ufikiri kama wewe ni mmoja kati ya wale waliopo kwenye tabaka teule. Unajua, unanikumbusha kisa fulani cha shoka na miti. Hapo zamani miti ilikuwa inaishi kwa starehe kabisa, ilikuwa peke yao, ilikuwa ina maguvu, inakaa kwa umoja porini. Shoka alikuwa mbali kabisa, alikuwa hata hajaanza tabia ya kukata miti. Lakini siku moja shoka alikuja kwenye miti akaanza kuiomba, tafadhali ndugu zangu, nigaieni kampini, kamti kadogo tu, katawi, niweze kujitengenezea mpini. Mimi ni mmoja wenu, sisi wote ni viumbe, tunaishi kwenye dunia. Tena mkinisaidia kupata kampini, nitakuwa napambana na nyie kuwalinda dhidi ya maadui fulani fulani. Basi miti ikaona, huyu ni mmoja wetu bwana. Isijue kwamba yule jamani shoka na yenyewe ni miti. Basi ikachukua ule mti wao mzuri kabisa, ule wanaita sijui ni mpingo, ule mti mgumu kabisa, wakauagiza kwamba umpatie shoka kipande cha tawi ili aweze kujitengenezea mpini. Well, kakata kile kipande cha tawi akakiweka kwenye shoka. Wanakuja kushtuka, shoka ameshakata karibu nusu ya miti na endelea kuikata kuimaliza kabisa. Walijidanganya kwamba shoka ni mmoja wao, hawakugundua kwamba shoka ana belong kwenye class tofauti kabisa. Huo ndio uhalisia unaoendelea Tanzania sasa hivi. Tumeingiziwa hii software ya mtawala inayotufanya tuamini kwamba sisi ni wamoja, sisi ni ndugu, kwamba wao na sisi tuna belong kwenye class moja. Tunasahau kwamba class yao na class yetu ni tofauti kabisa. Uhalisia ni kwamba wewe ni kama nzi kwenye chakula cha watawala.
Na hawa wanajeshi unaowaona hapa ni sawa na ile Doom, ile dawa ya kuua nzi. Kazi yao ni kukuua na kukuondoa kabisa karibu na chakula cha watawala. Ndio kazi yao. Kama umedanganywa kwamba hawa watu wanalinda amani, kwamba hawa watu wanalinda maslahi yako, bro, you are totally wrong. Maslahi yako hayahitaji jeshi kulindwa hata kidogo. Anayelindwa hapa ni wewe. Wewe ndo kiherehere ambao hutakiwi kutokea. Wewe ndo kiherehere ambao unaleta perepeche kwenye chakula cha watu wakubwa. Kwa hiyo unazuiwa kwa kila namna usisogee karibu na maslahi ya wapendwa, kwa sababu wapendwa wanahitaji kuishi kama malaika. Wewe ni kero kwao. So bro, wake up. Wake